Kama mnavyoona wapendwa, tumeshashona hii sehemu. Kwa hiyo tutakwenda kupakata kama ifuatavyo. Utaishia hapa, na ukishaishia hapa utakata kama V, kama ambavyo tunafanya mfuko wa nyuma namna hiyo, ili uweze kupindua kuingiza huku namna hii. Kwa sasa hivi tutakwenda kukazia kwa juu hiki, tutakwenda kushona kwa hapa mpaka hii sehemu. Mnavyoona wapendwa, hichi tumekishona kimekuwa hivi kwa ndani na huku ni kwa nje. Kwa kifuatacho tutakwenda kutengeneza kama ifuatavyo. Tutapima hapa tuna ngapi? Tuna kama 5. Tutaweka hivi, tutapima inchi 2. Baada ya hapa tutakata na cha upande wa pili. Kwa hiyo kifuatacho tutakapokwenda kufanya, hii ndio shingo yetu. Naona hiki ni cha upande huu. Kwa hiyo tutakwenda kuweka pindo, tutashona kwa pindo hivi, yaani utaweka kapindo, na baada ya hapo utakazia uzi kwa hapa juu, utakaza uzi, na upande wa pili tutafanya hivyo. Okay wapendwa, kama ambavyo mko mnaona hapa ambavyo nimekwisha kushona humu ndani kwa juu pako hivi. Kwa hiyo usisahau kazi ya pasi ni nini. Baada ya hapo kuna kitambaa ambacho tumeshakikata hiki hapa, ambacho ngoja tukipime, kina upana wa 4.5. Urefu ni urefu wote, yani urefu wa hapa kwenye tumepima hii sehemu mpaka huku. Kwa kama kitabaki tutakikata. Kwa hiyo tutanyoosha namna hii, tutanyoosha kwa nusu inchi mpaka mwisho. Tumekunja hivyo nusu nusu. Siweki stiff kwa sababu nimesema sitaki ikakamae sana, nataka tu iwe laini. Kwa nitakunja tena katikati. Baada ya hapa sasa, kifuatacho tutakachokwenda kukifanya, tutakwenda kushona kwa upande huu sasa. Tutashika hivi, kisha tutaanzia hapa kushona, tutakuja tuishie hii sehemu. Basi kama mnavyoona hapa tumeunga namna hii. Kwa tutakachokifanya tutapakata tena hapa kama tulivyokata mwanzo. Tutakata hivi ili tuweze kugeuza vizuri. Na baada ya hapo tutageuza namna hii, na hapa tutachokwenda tutakwenda kufunika kwa hapa juu. Funika namna hii, tutafunika mpaka mwisho. Kwa hiyo tutakwenda kushona hapa mpaka mwisho. Kwa hiyo kama ambavyo mko mnaona hivi, tumeunga kwa ndani namna hii, kwa nje tumekazia. Kwa hiyo ngoja tunyoshe kwanza. Kwa hiyo kitakachofuata sasa, tutakwenda kupitisha tena uzi kuanzia huko chini upande, tutapitisha uzi pembeni mpaka hii sehemu yenye tobo, kisha tutakazia hapa uzi. Basi kama ambavyo mko mnaona wapendwa, ambavyo tumekiunga hiki, hichi kinachozidi tutakwenda kukikata huku juu. Kama ambavyo mko mnaona, hiki nimekibandika kwa hapa juu namna hii. Kwa hiyo kwa hichi cha mbele tutakwenda kutengenezea mfuko hapa. Tutaanza kutengeneza mfuko ambapo tutakunja mara mbili namna hii. Tutapima urefu wa inchi 6 hapa, naona. Na baada ya hapo hapa tutapima kama inchi 1.5.
Yaani upana unatakiwa uwe 2.5. Kwa hiyo tutaweka 3, nusu itakuwa ni kwa ajili ya kushonea hapa hivi. Tukate kwanza. Baada ya hapo, hapa pia tutakachonga kidogo namna hii. Tutapachonga hivyo. Kwa hiyo mfuko utakuwa namna hii. Tunyoshe kwanza hizi sehemu. Tumekunja nusu nchi na huku tutakunja nusu nchi. Na hapa kati tutapanyosha. Tutakata pia kipande kwa huku juu. Naona. Baada ya hapo tutakunja hapa kidogo. Kwa hiyo kifuatacho hapa tutapafungua kwanza hivi. Kisha tutakiingiza kwa hapa. Alafu hiki tutakwenda kushona kwa juu. Tutakwenda kushona hapa mpaka hii sehemu. Kwa hiyo wapendwa, kama mnavyoona, hiki cha juu tumekipachika namna hii. Kwa hiyo tutarudisha sehemu ambazo tulikuwa tumezinyoosha, ukaukazia kwanza, yani ukapitisha kwanza uzi ili ukazike huko kote tulikokushona. Na baada ya hapo inchi 2 kutoka huku pembeni hapa, alafu usawa huu wa kwapa, unaona huu usawa wa kwapa kwa pale tuliko hapa, utapanda kama inchi 1.5 hapa hivi. Kwa hiyo mfuko wako utaweka kuanzia hayo maeneo, yani utaweka hii sehemu na kisha utashona. Basi tushone. Okay, hapa ndio tutaendelea na shati yetu. Tumeshaweka mifuko kama ambavyo mko mnaona hapa. Kifuatacho tutachukua kipande chetu cha nyuma ambacho ni hiki hapa. Ngoja mkione vizuri. Hichi ndio kipande chetu. Tutakwenda kuchukua na hichi kipande chetu cha nyuma ambacho tumekidesign. Tutakwenda kukishona hii sehemu. Ambapo utakishona hiki, utashona kwa juu. Yaani utakazia uzi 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 mpaka hapa. Okay, wapendwa, kama mnavyoona tumeshashona hichi kipande chetu. Mnaweza kuona tumenyosha tu hiyo mistari kama ambavyo iko inaonekana hivyo. Basi kitakachofuata tutachukua kipande chetu hiki cha mbele ambacho ni hiki hapa kama ambavyo mko mnakiona hapa. Tutakwenda kuunga sehemu hii ambapo tutakwenda kushona kutoka huku mpaka hii sehemu, na tutarudi upande wa pili tutashona kuanzia hii sehemu mpaka mwisho. Kama mnavyoona wapendwa, tumeshashona huku juu namna hiyo, sehemu ya bega tumeiunga. Kwa hiyo ukifungua kipande chetu kitakuwa namna hii kama ambavyo mko mnaona hapa. Kwa hiyo hatua itakayofuata hapa, tutakwenda kukazia hii sehemu, yani hapa tutakwenda kupashona kwa juu na kwa hapa tutakwenda kupashona kwa juu. Baada hapo tukishamaliza, tutakuja tutengeneze ufito wetu ambao utapita kwa hapa juu. Basi hapa hichi ndio kipande chetu ambacho tunakwenda kuweka ufito, kina 19.5 na kina mapana ya inchi 2. Kifuatacho tutakwenda kukinyosha kwa kutumia nusu inchi kila upande. Kama mnavyoona wapendwa, tumeshanyoosha, tumenyoosha kama nilivyoelekeza, na unaweza kuona hapa upande mmoja umekuwa mrefu kidogo, na huu mpande ambao ni mrefu kidogo utaingia kwa ndani. Tukifanya ni kwamba tutashika hapa, tutakunja kidogo mwanzoni, kisha tutaingiza kwa ndani hapa, alafu tutakazia kwa juu mzunguko wote. Hiki kipande hiki unaweza ukakiwekea stiff, lakini kwa sababu nimesema sitaki nguo yangu ikakamae, ndio maana sijawekea stiff. Okay, wapendwa, kama mnavyoona shingo yetu tumeishona vizuri kabisa, inapendeza namna hiyo. Kwa hiyo hatua inayofuata tutakwenda kutengeneza mkono, ambapo tutapima kwanza kwa paa yetu tujue iko ngapi. Tutapima huu upande tuone tuko na ngapi. Tuko na 11.5. Hapana, imezidi kwa sababu mkono wetu uko maeneo haya. Basi hapa tumepima tuna 10.5. Tutakwenda kukata mkono wetu. Okay wapendwa, urefu wa mkono wetu ni 24 na upana kwa chini ni inchi 9. Kwa hiyo tutakunja mara mbili kipande chetu hiki namna hii. Wakati huo kwa paa yetu tumepima ni ina upana wa inchi 10. Tutashuka hapa kama inchi 4.5 ama inchi 5 sehemu, kisha tutanyosha mstari wetu kuja hii sehemu. Huu mstari uko na 9.5. Tutaangalia nusu yake ni kwenye 4 Na robo tatu hapa. Huku juu tutapanda nusu nchi na huku chini tutashuka nusu nchi. Kwa hiyo mkono wetu utapita hii sehemu kwa juu na kwa chini utapita hii sehemu namna hiyo. Huku chini tumeshasema mkono wetu una 9. Kwa hiyo ni 4.5, tutaongeza na 1.5, tutaongeza na 1 itakuwa 5.5 hapa. Kisha tutaunganisha kuja hii sehemu namna hiyo. Basi tutakata na hapa tutapunguza namna hiyo. Baada ya hapa ikumbuke sasa urefu wetu ni 24, lakini hapa tuko na 20. Kwa hiyo tunadaiwa inchi 4 ambazo tutakuja tuziongeze huku kwa kitambaa kingine ambacho tumechanganyia sehemu ya shingo. Tutarudi kwa huu pande ambapo hivi vitakuwa ni kwa ndani, naona. Tutaangalia hapa tumeweka 5.5, tutapima nusu yake ambapo ni 2 na robo tatu hii sehemu. Unaona, tutapanda kama inchi 4. Unaweza ukapatoboa au ukafanya kama tulivyofanya sehemu ya nini? Sehemu ya shingo. Kwa hiyo hichi ni kipande cha kwanza. Unapokata hapo unatakiwa uhakikishe vipande havifanani. Ukiweka vya upande mmoja utakata mkono wa upande mmoja. Kwa hilo unatakiwa ulijue. Ngoja tuweke alama hivi hapa, tuikazie mpaka hii sehemu. Alafu na huu tutaweka kwa juu yake. Yaani hapa ni nje na huku ni nje. Kwa tutaviweka hivi. Tutatoa kopi namna hiyo. Kwa hiyo hii alama pia tumeipata na huu upande. Pia penda, mnaweza kuona hivi vipande tumekata vyenye urefu wa inchi 5.5 na upana tumeweka kama 2. Tutaweka hivi, naona. Kisha tutakwenda kushona hii sehemu. Utashona mpaka hapa kwenye inchi yetu. Na kipande cha pili ambacho ni hiki hapa, tutakwenda kufanya hivyo pia. Okay, wapendwa, tumeshona kama mnavyoona hapa, unaona? Baada ya kushona hivyo, tutakwenda kupakata hii sehemu. Utakata, utakata, utakata mpaka hii sehemu ambako tumeshona, halafu utashona hivi, utahakikisha ukati uzi. Na baada ya kufanya hivyo, utakunja kidogo hivi, halafu utakuja ukunjie kwa huku, yani utakunjia hivi kama tulivyofanya shingoni, unaona? Ukishakunjia hivi, hapo utapitisha uzi wako kwa juu mpaka hivyo. Ukishapitisha pataonekana namna hii kama ambavyo pako panaonekana hapa. Kwa hiyo kitakachofuata tutakwenda na kutengeneza cha hapa, kitakachokaa hapa ambacho chenyewe tutafanya kiwe na urefu kidogo, ambapo tutafanya urefu wa ngapi? Tutafanya urefu wa 6. Kwa kama ni urefu wa 6, ngoja tukikate. Okay, hapana, kama mnavyoona hivi tumevifanya vya urefu wa inchi 8 kwa sababu tutakuja tuvikunje, lakini upana tumeweka inchi 4. Kwa hiyo kitakachofanyika ni kwamba huu ni mkono. Kwa hiyo tutachukua hichi kipande kama tulivyofanya sehemu ya shingo, tutakwenda kushona hii sehemu, utashona mpaka hapa. Naona pande zote mbili. Ngoja tushone afu kisha niwaonyeshe. Basi wapendwa, kama mnavyoona hapa nimeshona hivi. Kwa hiyo hapa pia nitakwenda kupakata hivi ili usikate uzi. Baada ya kufanya hivyo, utageuza kwa nje namna hii, namna hivi. Kisha geuza hivi, kifuatacho utakwenda kushona namna hii, utafanya hivi, alafu unakazia uzi juu, unaona mpaka mwisho. Ukifika hapo utakikunja namna hii. Ukishakunja utashona hapa hadi hapa hadi hapa kama tulivyofanya hii sehemu. Unaona, kwa ukifungua patakuwa hivi. Kwa baada ya hapa sasa, kifuatacho utakwenda kuunga huku pembeni. Unaona, tutaunga. Ukumbuke kutuliachia inchi moja ya kushonea. Kwa hiyo utashona huku mpaka huku mwisho, na upande wa pili tutafanya hivyo. Okay, hapa na tumeunga mpaka sehemu hii. Unaweza ukaachia sehemu yoyote ile au ukafika mwisho ukaja kupachika tu mkono. Kwa hiyo tutafungua muone ambavyo iko inaonekana mpaka sasa hivi. Na usisahau kila hatua unayopitia, usisahau kunyoosha nguo yako ili iweze kupendeza. Unaweza kuona hapa panavyoonekana. Kwa hiyo nilivyoshona hapa nilipiga cross X kama hivi. Unaweza ukaamua mwenyewe kuiweka au usiweke, si muhimu sana.
Unaweza kuona huu mkono unapaswa ukae huu upande. Kwa hiyo tutafanya hivi. Naona utaweka namna hii shati lako, na baada ya hapo utachukua mkono, utaanzia katikati kushona. Kwa hiyo weka alama sehemu ya katikati namna hii, kisha utaweka hapa kati, utaweka hivi, utashona, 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 utashona mpaka mwisho. Kisha tena utarudi kati. Kati ni hapa, sorry. Kati ni hapa, tulipanyosha panaonekana, weka kati tena. Kwa hiyo utaanzia kati, utaanzia kati, utashona mpaka mwisho, utarudi kati, utashona mpaka mwisho, na upande wa pili tutafanya hivyo. Wakati huo ukiwa umeshaunga sehemu ya kwapani au kabla hujaunga, utashona na huu mkono, ambapo huu mkono utapima hii sehemu. Utapima tuko na ngapi? Tuko na 6, sawa? Okay wapendwa, kama mnavyoona hapa. Kwa hiyo hii tumeshasema inatakiwa iwe na 6, na ule muda ilikuwa imekunjwa mara mbili. Na hapa tutatoa vipande viwili vya mikono yetu miwili, kwa tutaachanisha.
Na hivi ndio vipande vyetu viwili, lakini kumbuka urefu wa mkono wetu ni 24 na kile kipande cha juu tumeweka 20, kwa hiyo hapa tutaweka 5, hiyo moja itafidia nchi za kushonia.
Unaona? Na baada ya hapo tutapima, tunatakiwa tuwe na 6, lakini kwa sababu kuna ya kushonea pembeni tutaweka 7 namna hii. Kwa hiyo hivi ndio vipande vyetu viwili ambavyo tutakwenda kuvinyosha hapa kati namna hiyo. Baada ya kunyosha hivyo, utachukua kimoja kimoja kama hiki hapa, tutakikazia na stiff namna hii. Okay wapendwa, tumekazia stiff upande mmoja. Kwa hiyo tutakwenda kushona hii sehemu tena. Tutashona kikubwa kiasi namna hii. Kwa hiyo hapo tutahakikisha kuna inchi 4, kuna 4.5, kwa sababu kule hatukuachia, kulikuwa na 20 isiyo na ya kushonea. Kwa hiyo hapo utahakikisha pana 4.5 kama hivi. Tutaparudisha tena kuweka alama katikati, na baada ya hapo tutakunja hii sehemu. Kwa hiyo huu upande utakuwa mrefu kidogo. Hii yote kwa sababu ili isije kuchomoka. Kwa hiyo patapishana kidogo tu kama hivi unavyoona. Kapishana kadogo, hata vikilingana haina shida. Tutakwenda kushona hapa, utaachia kama huku nusu inchi, halafu utashona hivi hivi, utashona, utashona, utashona mzunguko wote huu mpaka mwisho. Kwa hiyo wapendwa, kama mnavyoona nimeshona kama ambavyo nimewaambia hivi, nikazunguka kote, unaona. Kwa hiyo hapa kilichozidi ni kikubwa sana, tutakwenda kukipunguza namna hiyo. Baada ya kupunguza hivi, kifuatacho utakwenda kushona hivi, yaani utakigeuza hichi utakileta hapa, alafu utakwenda kukazia hapa, na upande wa pili utafanya hivyo, ambapo itatokea, naona. Kwa hiyo huko tumeshona namna hiyo, alafu baada hapo tutageuza namna hii, namna hii. Baada ya kugeuza hivi, tutakachokwenda kukifanya, tutakwenda kuanza kushona kwa hapa juu. Utafanya hivi, alafu unashona juu, utaendelea unashona juu mpaka huku mwisho. Na hatua ambayo nyingine tulioifanya ni kuunga mkono sehemu ya kwapa namna hii, kama ambavyo tu niliwaambia tumeunga hivyo. Kwa hiyo baada ya hizi hatua zote, kitakachofuata hapa tutakwenda kunyosha vizuri, na baada ya kunyosha vizuri tutageuza namna hii. Tukishageuza hivi sasa, na hicho tutakigeuza. Tukishageuza hivi, tutakwenda kuendelea kushona. Tulishia hii sehemu, tutashona. Utapita sehemu ya kwapa, utashona mpaka hii sehemu ya tumbo tutashona. Tutakuja mpaka sehemu ya mpasuo tutashona. Kwa hiyo ukifika hapa utakuja ushone mpaka huku, unaona, alafu utaishia hapo, na upande wa pili tutafanya hivyo. Alafu baada ya hapo tutapinda huku chini, yani unashika hivi pindo lako unafanya hivi
Unashona mzunguko wote. Kwa huku sehemu ya mfuko ya mkono utaenda kuweka vifungo hapa, na pia hii sehemu ya shingo utaweka vifungo vyako viwili au vitatu, na shati letu litakuwa namna hii. Basi tulinyooshe, kisha mwenye shati alijaribishie tuone litakavyoonekana. Asanteni.
Na hilo ndo shati letu. Kama kuna swali lolote basi usisite kuuliza, na kama kuna maoni yoyote comment hapo chini, maoni nitayapitia na nitayafanyia kazi. Asante.